Chafu
Wana Simba.
Leta mzungu.
Eh, bwana Mandala, hii ndio ile Simba ambayo inaenda kukutana na Young Africans.
Simba amecheza mpira mkubwa Betha, kama uliangalia mpira na Simba inacheza mpira wa uwezo mkubwa, unaona kabisa Simba imechangamka ikiwa uwanjani na press inacheza. Sisi Simba tunazidiwa tu nje ya uwanja. Hata game unaona Dodoma Jiji wametuzidi nje.
Nje ya uwanja.
Betha, nisikize mimi nachokwambia, hii game tumezidiwa nje ya uwanja. Simba inacheza mpira mkubwa. Wachezaji wanajituma uwanjani, unaona wachezaji wanatumia effort kubwa nje ya uwanja. Unaona Dodoma Jiji kuna kipindi off time ulivyoisha goli lao liko lile pale, lakini wameenda kule wote. Unajua wamefuata nini?
Wamefuata nini Mandala?
Kuna kitu wamekifuata, wamekipata kitu chao, wamerudi nacho huku. Mimi kwenye comment kuna video nimepost leo. Mashabiki zaidi ya 9 wananiambia Mandala, hilo taulo la kipa lina kitu, taulo la kipa lina kitu. Lile taulo ndio limetufanya tukose matokeo. Umeelewa vizuri? Mimi na ushauri hapa uongozi wangu wa Simba Sports. Kamati ya Lomba au kamati ya ufundi ya Simba ibadilishwe.
Ibadilishwe.
Mimi naongea ukweli bila kuficha. Kamati ya ufundi Tukajifiche.
ndio.
Kamati ya ufundi ya Simba
ndio.
Sisi Simba kabineti yetu haiko sawa. Umeelewa vizuri? Besa, ukiangalia Simba ikiwa inacheza unaona kabisa kuna tempo. Viongozi wa Simba ni muda kubadilisha kamati ya ufundi ya Simba Sports Club. Zaidi shairi leo tumezidiwa kamati ya ufundi. Dodoma Jiji wameuroga uwanja jana kulala. Nisikize, kama tusikizane kidogo. Tusikizane kidogo. Kidogo kidogo. Dodoma Jiji jana wamehangaika. Sisi tulikuja saa 4 usiku tulikuta watu kule. Hawajalala, wanahangaika, wamelala uwanjani hapa. Na ndio maana kipindi cha pili goli lao lile wameenda kule wote. Wameenda kuchukua taulo lao wamepeleka kule. Tumezidiwa. Mpaka sasa hivi tunazidi kupoteza matumaini ya ubingwa. Kwa sababu hata tukimfunga Yanga bado katuzidi pointi 2.
2.
Hii mechi tungeshinda Yanga tungefunga tumekuwa level pointi, si ndio? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaamini kwamba ubingwa tunazidi kupoteza. Kitu cha kusikitisha, tuna matumaini na Simba yetu. Ila mi binafsi hatukati tamaa, ligi ni marathon, bado tuna nafasi, bado tuna muda kuchukua ubingwa. Tunaenda.
Endelea Mandala.
Tunaenda Zanzibar. Tunapoenda Zenji tunaenda kukutana na Yanga. Unajua dabi ni mchezo tofauti na michezo mingine. Inawezekana timu ikana low quality alafu kaishangaa. Mimi nakwambia ukweli Betha, kama unaujua mpira, Simba inacheza mpira mzuri. Narudia, kama unaujua mpira, hii sawa sio sababu Simba inacheza mpira mbovu. Simba imefanya mabadiliko makubwa eneo la ushambuliaji. Umeona winga, unamuona winga mzuri, unamuona winga pembeni namba 10, namba 7 pia ni mzuri, namba 10 mzuri, namba 9 mzuri. Simba ipo vizuri, inacheza vizuri, ila tumezidiwa. Kama nikueleza kitu, mimi nisha kumshauri Murtaza Mangungu kwamba wale kabineti ya ufundi ya Simba, wale wazee sasa hivi watoke. Tunataka leo hii twende kwenye matawi makuu ya Simba, twende Terminal tukachukue watu, twende Mpira Pesa tukachukue watu.
Mandala, hali ya hewa hairuhusu, lakini nataka nikuulize hili swali. Mtani wako mechi yake ya ligi na JKT ameshinda goli 5, ni kama ametuma salamu kwa
Basha, Basha. Basha.
Huoni kama ni message?
Usishike. Betha, Betha, listen to me. Betha, Betha, listen to me.
I'm listening to you.
Sio uwezo wa Yanga, nguvu ya buku.
Nguvu ya buku.
Ule sio uwezo wa Yanga, nguvu ya buku. Uwezo wa Yanga si tumeona na Mungu. Ule ndio uwezo wa Yanga. Ile nguvu ya buku, JKT najua mimi hawezi kufunga goli 5 na Yanga. Nguvu ya buku. Tutakutana tarehe 1. Sisi tunaenda kama watu tuliopoteza, tunaenda kujitoa, hatuna cha kupoteza. Narudia, tunaenda kama watu tuliopoteza, hatuna cha kupoteza, tunajitoa, tukutane Zanzibar.
Kwa mechi hizi za mwisho.
Sisi tunafurahi, sikiliza. Sasa tupeleka Zenji, tukimpiga Yanga tunamcheka kule kule, tunamcheka bandarini, tunamcheka kwenye boti, tunamcheka kwenye boti, tuna enjoy, tunafurahi. Yeah.
Haya Mandala, kila la heri.
Haya, ngoni wa basi Dodoma huku. Mji wa